Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, COVID-19 yaongeza vifo vya TB kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya muongo mmoja. Wanawake wa vijijini waeleza changamoto wanazokabiliana nazo na msaada kutoka FAO. Na leo mashinani tutaelekea katika hospitali ya Kapenguria kwenye kaunti ya Pokot Magharibi nchini Kenya. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka wa 2021, siku ya uoni. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Janga la corona au COVID-19 limebadili mwelekeo wa mafanikio ya kimataifa ya miaka mingi katika kupambana na ugonjwa wa kifua kikuu au TB, na kwa mara ya kwanza kwa muda wa zaidi ya muongo mmoja vifo vitokanavyo na kifua kikuu vimeongezeka, imesema ripoti ya kimataifa ya TB ikiwa ni hii ya mwaka 2021 iliyotolewa leo na shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mwaka 2020 watu wengi walifariki dunia kutokana na TB na watu wachache sana waligunduliwa na kutibiwa au kupatiwa kinga ya TB ikilinganishwa na mwaka 2019, na pia matumizi ya jumla kwa huduma muhimu za TB yalipungua. Ripoti inasema changamoto ya kwanza ni usumbufu katika upatikanaji wa huduma za kifua kikuu na upunguzaji wa rasilimali. Katika nchi nyingi, rasilimali watu, fedha na rasilimali nyingine zimehamishwa kutoka kukabiliana na TB kwenda kwenye vita dhidi ya COVID-19 na hivyo kupunguza upatikanaji wa huduma muhimu. Pili ni kwamba imekuwa changamoto kubwa kwa watu kusaka huduma wakati wa vizuizi vya kusalia majumbani. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema ripoti hii inathibitisha hofu yetu kwamba kuvurugika kwa huduma muhimu za afya kwa sababu ya janga la COVID-19 kunarudisha nyuma maendeleo yaliyopigwa kwa miaka mingi katika vita dhidi ya kifua kikuu. Hii ni habari ya kutisha ambayo inapaswa kutumika kama kengele ya kutuamsha ulimwengu kwa hitaji la haraka la uwekezaji na ubunifu ili kuziba mapungufu katika utambuzi, matibabu na huduma kwa mamilioni ya watu walioathiriwa na ugonjwa huu wa zamani ambao unaweza kuzuilika na kutibika. Mathalan, ripoti imetaja kwamba mwaka 2020 takriban watu milioni 1.5 walikufa kwa TB, wakiwemo watu 214,000 miongoni mwao waliokuwa na VVU. Ripoti inasema kubadilika kwa mwelekeo na hatua zinazopigwa inamaanisha lengo la kimataifa la kutokomeza TB linakwenda mrama. Ripoti hiyo inazitaka nchi kuweka hatua za haraka za kurejesha upatikanaji wa huduma muhimu za kifua kikuu. Inataka uwekezaji maradufu katika utafiti wa TB na uvumbuzi pamoja na hatua za pamoja katika sekta ya afya pamoja na sekta zingine ili kushughulikia viashiria vya athari za kijamii, mazingira na uchumi zitokanazo na TB.
Kuelekea siku ya kimataifa ya wanawake wa vijijini ambayo huadhimishwa kila tarehe 15 ya mwezi Oktoba kila mwaka, Devota Songorwa wa redio wa shirika ya Kids Time FM nchini Tanzania amezungumza na wanawake kutoka mikoa ya Manyara na Mbeya wanaoshiriki maonesho mahususi kwa ajili ya siku hiyo mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania, ambao wamemweleza changamoto za kiuchumi wanazokabiliana nazo hasa wakati huu wa janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 sambamba na umiliki wa ardhi vijijini.
Majina naitwa Adelaida Joakim Malia, ni mkulima, ni mama kutoka mkoa wa Manyara, kijiji cha Sigino. Mimi najishughulisha na kilimo. Wanawake wa vijijini wanakabiliana na changamoto za maisha ni magumu. Wanalima, wanafanya kazi pamoja na waume zao na watoto, lakini ikifika wakati wa mavuno baba ndio anamiliki mazao, mama anakosa uhuru na mazao wanayelima kwa pamoja. Lakini wakati wa kulima wako pamoja, kisha kuwa ni pesa inakuwa ni mali ya baba. Kwa ugonjwa wa korona imewaathiri wanawake kwa sababu wanawake wa vijijini wengi ni wajasiriamali, wanafanya shughuli kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya watoto, kununua kalamu, madaftari. Sasa kwa ajili ya korona kina mama wengi wameshindwa kutoka kwenda hata mijini kufanya biashara, wamepata changamoto, hata wengine wenye mikopo wameshindwa hata kurejesha mikopo yao kwa ajili ya changamoto ya korona.
Naomba shirika la FAO liendelee kuwasaidia wanawake wa vijijini, hususani hata wanawake wa Manyara, kijiji cha Sigino, kata ya Sigino, pia wakitufikia kule ingekuwa nzuri zaidi ili kutuelimisha, ili tujiondoe kwenye changamoto za ugumu wa maisha.
Naitwa Sofia Mrwati, ni mama ninaishi kijijini, mama mjasiriamali. Kwa ujumla maisha ya wanawake wa kijijini ni maisha ambayo kwa kweli yana shida kidogo, kwa sababu tuna changamoto kama za maji, lakini pia changamoto nyingine ni hizi tunakuta tunalima mazao lakini tunakosa watu wa kununua kwa bei inayotakiwa. Elimu ya chanjo dhidi ya korona tumepewa kwamba wa kwenye vikundi ndio tumepewa elimu ya korona kwamba tuchanje, tuwe tunachanja, na hasa watu wenye umri mkubwa tuwe tunachanja, lakini pia kwa watu wote kwamba wanaruhusiwa, lakini ni kwa hiari.
Dhidi ya corona.
Kwa ujumla mwanamke wa kijijini hapewi fursa ya kumiliki ardhi, na mbaya zaidi hatujui hata haki zetu. Yaani wanawake walio wengi hawajui haki zao, kwamba ardhi na mwanamke inambidi ajue haki zake za kumiliki ardhi. Kwa hiyo unakuta wanaume ndio wanaomiliki ardhi.
Kwa upande wake, Stella Kimambo ambaye ni afisa lishe kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini Tanzania, waandaaji wa maonyesho hayo, anaeleza namna shirika hilo linavyogusa wanawake wa vijijini.
Asilimia kubwa ya wazalishaji wa chakula ni wanawake. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu sana na wanawake, na tukiwasihi wanawake wa vijijini wasizalishe tu na kuuza, bali wakilete kile chakula kutoka kwenye mashamba yao na mpaka kifike mezani, watoto wao wale wawe na lishe bora. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunawasisitiza wanawake wote wa vijijini tunaposherekea siku hii ya pekee kwa ajili yao. Kumekuwa na mila na desturi hasa katika maeneo yetu ya Afrika kumweka mwanamke nyuma. Analima tu kwenye ile ardhi, lakini hawezi kuimiliki ile ardhi. Kwa hiyo tunataka aimiliki ile ardhi, alafu akiimiliki ile ardhi alime vizuri na chakula kiweze kufika mezani. Kwa hiyo tunatoa hamasa pia katika eneo hilo la kuweza kumsaidia aweze kupata pia pembejeo za kilimo ili aweze kulima sana, kwa sababu yeye ni mkulima ambaye anatufanya sisi wote tunafurahi mezani tunapofika mezani. Ni mkulima wa pekee.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya wanawake wa vijijini ni ardhi ni nyenzo kwa maendeleo ya mwanamke wa kijijini. Hapo baadaye ni mashinani ambapo tutaangazia namna vifaa vilivyotolewa na UNICEF kwa hospitali ya Kapenguria nchini Kenya kutokana na ufadhili wa serikali ya China vimesaidia kudhibiti vifo vya watoto wachanga. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Nchini Niger, mradi wa Benki ya Dunia wa hatua za kijamii za kuchukua hatua kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi PACRC umesaidia jamii kuweza kutumia mbinu mpya bunifu na kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Assumpta Massoi anafafanua zaidi.
Katika taifa la Niger ambalo ni moja mataifa yaliyoko ukanda wa Sahel, tishio la athari za mabadiliko ya tabia nchi ni dhahiri. Viwango vya joto ni mara 1.5 kuliko kwenye maeneo mengine ya dunia. Ukame, mafuriko na mmomonyoko wa udongo ni sababu za sekta ya kilimo kupoteza ardhi yenye rutuba na hivyo kuathiri suala la wananchi kwa una uhakika wa kupata chakula.
Zaidi ya asilimia 80 ya wananchi wa Niger wanategemea kilimo na wengi wao ni wakulima wa kiwango kidogo, na hivyo kuamuliwa kupatiwa mradi kupitia mradi wa jumba la wakulima, mradi wa Benki ya Dunia huu, ambapo Taibau Isa ambaye ni mmoja wa rais wa vikundi nufaika wa mradi huo anasema,
Barmay yaŋ te kaŋ proza ka gumo.
kabla ya kuanza kwa mradi huu nililazimika kufanya biashara nyingi ndogo ndogo, haikuwa rahisi.
Zama waati dini i ga di day no iri go goyey te kayna kayna damsi nda hanti goy. Amma za proza ka bora kulu tun ngey ce da ngey kambe ga. Hunkuna ba alboro sinda hawray wayboro ga hin ka windi hawrandi.
Jumba la wakulima ni fursa kwa wakulima na watoaji huduma za kiufundi za kilimo kukutana, kujadili mifuko ya mikopo ya pembejeo, kilimo na ustawi. Hali kadhalika wakulima na wafugaji wanapata mbinu za kufuga mifugo yao kwa njia nzuri zaidi, kilimo bora na pia kilimo cha umwagiliaji maji kwa matone. Taibatu anaendelea kusema kwamba kupitia jumba la wakulima niliweza kupata chakula cha mifugo.
Kandi se gaakasinay bambata zama waati din bumbo ka kandi se kala d'i koy hala nangu mooro ga ceeci.
Huduma hii imepunguza gharama kwa kuwa awali ilikuwa gharama ni kubwa sana kwangu.
Hunkuna agi se kwaara ra iri gurupo wayboro 20 no a ra. Ba bora si hin ka du saako nga boŋ ga, boro hinka ihinza ga margu i ma day hala a ga ban Irikoy ga kande i se afo. Yaadin ga gaakasinay no i bambata.
Mradi huo umeenda mbali zaidi ambapo Bwana Nasuru Cheia kutoka huko huko Niger anasema
La Maison du Paysan essaie d'améliorer la résilience de la population à travers la mise en place des semences améliorées, notamment qui sont un peu résistantes à la sécheresse.
jumba la wakulima linasaidia pia kuleta wakulima pamoja na pia kupata mbegu za kisasa zinazostahimili ukame. Mbegu hizo ni bora kuliko zile za asili.
Ces semences, elles répondent mieux que les semences traditionnelles que les gens ont l'habitude d'utiliser.
Sasa wakulima wana matumaini makubwa kwa kuwa wamepatiwa mbinu za kisasa za kilimo na ufugaji na hivyo kuwa na uhakika wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika ukanda wa Sahel.
Na sasa ni mashinani, tunaelekea katika kaunti ya Pokoti Magharibi nchini Kenya ambako Friday Chepyatich akiwa na mtoto wake mchanga anatoa shukrani kwa shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF na ufadhili wa serikali ya China kwa kuwaletea vifaa vya kusaidia watoto wanaozaliwa na changamoto ya kupumua katika hospitali ya Kapenguria.
Nimetafuta mtoto kwa muda mrefu na nimepoteza wengi. Kwa hivyo niliona incubator ilinisaidia sana kwa sababu nimeshika mtoto. Kwa hivyo kama ingekuwa hii mashine singeshika mtoto. Na kwa hivyo tunashukuru wenye walituletea mashine, incubators, na wenye walileta hiyo oxygen, imetusaidia kulea watoto.
Hongera sana Friday Chepyatich, na tunamtakia afya njema mtoto wako Joy. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia wakati mwema na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.